Jina langu naitwa Suleiman Mohamed Ahmed au maarufu naitwa Suleiman Kindi, ni katibu wa taasisi ya Arafat Hajj and Umrah Service. Tuliondoka hapa na mahujaji 120. Sisi ilikuwa ni ndege ya mwanzo kuondoka hapa na Saudi Airline, na tumerudi tukiwa 119. Na hii imetokezea kwa sababu katikati tulipata mtihani wa ndugu yetu mmoja anaitwa Sheikh Ali Khamis, alifariki katika mji mtukufu wa Maka kwa kifo cha ghafla. Lakini kiujumla safari yetu hapa tuliondoka vizuri, tukatua katika mji wa Madina vizuri, tukafanya ibada Madina vizuri, tukafanya ziara vizuri, ambalo naiomba sasa serikali. Tena nalipeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wetu. Rais wetu tunayekupenda sana. Suala la choo tunateseka, au mahujaji wanateseka, hasa watu wazima na kina mama wanateseka, tena wanateseka vibaya, kwa sababu huwezi kupata huduma ya choo ya watu karibu 2000, vyoo viko 14. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta foleni ya watu mpaka 60, 60, 60, 70, watu wanasubiri choo. Watu wengine haja ndogo zinawatoka, wengine wanapata matatizo ya haja kubwa. Mimi mwenyewe nilitaka kufedheka na umri wangu mdogo bado, ikabidi nikaombe watu, jamani, ni stilini, nipeni hifadhi katika foleni kubwa ili nijiwahi kuweza kujisaidia. Na ajabu ni kwamba maeneo tatizo la choo liko upande wetu tu. Ukienda kwa Iran wana vyoo vizuri, pengine kuna sababu zao ambazo siwezi kujua, lakini ukienda kwa India wako vizuri, hata kwa baadhi ya nchi zingine za Afrika Magharibi vyoo viko vizuri, yani vingi vya kutosha. Ukitaka huduma choo unaipata kwa wepesi. Sasa huduma choo kuisubiria dakika 5, shekhe wangu, ni nyingi sana.
Haya, mimi naitwa Salma Abdallah Seif, ni Alhajat kutoka taasisi ya Arafat Hajj and Umrah Service. Kwa hakika hii safari naweza nikasema ni golden chance, alhamdulillah, namshukuru Allah. Safari ni nzuri, safari imeenda salama, lakini just naloambia Wazanzibari wenzangu na Watanzania kwa ujumla, safari hii waifanye mapema wakiwa bado na umri mdogo. Heka heka za safari ni nyingi. Kwa ufupi, hii safari ya hija ni vihamo. Vihamo, ikiwa si kijana ni changamoto, utatesa watu, utajitesa na wewe binafsi. Lakini ukifanya ukiwa katika umri mdogo, basi utahisi una relax katika safari hii, maanake kila kitu unaweza kufanya kwa usahihi na kwa ubora wake inshallah. Kwa hiyo just ninaloweza kusema na ninalo waasa wanajamii ni hilo. Kwa ujumla, naishukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutusimamia.
Maidini Gwaliusi, natoka taasisi ya Arafat ambayo ni leo ndo tumeingia kutoka Maka, Saudi Arabia, na safari ya kwanza tumeingia Madina kwa ajili ya kufanya ziara. Safari ya pili tumeingia Maka kukamilisha ibada. Ibada imeanza tarehe 8 na sisi mpaka sasa hivi alhamdulillah tunashukuru tumerudi salama, lakini Mwenyezi Mungu mwenzetu mmoja akamhitaji amebakia kule kule na amezikwa kule kule, lakini nashukuru na sisi tumerudi salama, na nategemea kwamba Mwenyezi Mungu kwa ahadi yake itakuwa na sisi. Tumekubaliwa hija yetu na tunatarajia kwamba tumerudi kwetu kama ni watoto wachanga, hatuna dhambi ya aina yoyote. Na kwa maana hiyo, na nyinyi ambao mnatuangalia, tunakuombeni dua Mwenyezi Mungu akuiteni muende, kwa sababu changamoto ni ndo kawaida, lazima upambane nazo, ndo ibada yenyewe. Na tumeanza kwenda na subra, unaambiwa subra, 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 mpaka tumerudi sasa kwa subra. Mabegi yetu hayajapatikana, lakini bado tunaendelea na subra kwa sababu ndo ibada yenyewe.
ZanTV TZ Online.